Daktari, kuna kijana hapa katuma ujumbe,
Naam, ndio.
na huu ujumbe unatamausha sana, kwa sababu kijana anasema mahali amefika, amefika mwisho.
Naam.
Kwa kifupi tu nikiusoma, anasema alikuwa na shida ya kujichua.
Kujichua, yaani masturbation.
Yes, na amejipata mahali imefika mpaka saizi, every time akishughulikia maisha yake hakuna kitu kinafanyika, yaani hata ile
Naam. Morning glory.
morning glory kupiga saluti hamna.
Sawa sawa.
So anasema amefika mwisho, amechoka na anataka kusaidiwa, mpaka namba amepeana hapa. Sasa tukasema sisi the only thing we can help him ni kupigia daktari na pia kumpatia ushauri na saa kidogo, na pia daktari amweleze anasikiliza afanyeje.
Nadhani ni vizuri sana kwamba amejitolea kuweka uwazi kuhusiana na hali ambayo inamsumbua.
Naam,
Naam.
Tatizo hilo sio kwamba linamsumbua yeye tu, bali limekuwa linawasumbua vijana wengi sana katika jamii yetu.
ndio,
Kwanza ni muhimu tuweze kuelewa kwamba masturbation ina madhara yake na vile vile pia ina advantage zake.
naam, ndio,
Madhara ya masturbation, yaani punyeto, ni pale mtu anapoiendekeza na kuwa ni tabia.
Okay,
Wakati unapoiendekeza na kuifanya kuwa ni tabia, basi kitendo hicho huwa kinakuwa ni sababu kubwa sana ya kuanza kukunja mishipa yako ya nguvu ya kiume.
naam, okay,
Naam.
Na mishipa yako ya nguvu ya kiume inapoanza kukunjika na kuwa loose, sasa hapo utaanza kujikuta unaingia katika tatizo la kuwa na upungufu wa nguvu za kiume, yaani low libido.
Naam.
Na hali hii inaweza kuendelea kuwa mbaya na mbaya zaidi, kwa sababu inaweza ikakufikisha kama vile huyu kijana alivyosema kwamba sasa imemfikisha pabaya, kwamba hafanyi lolote lile.
Naam.
naam,
Kwa hivyo basi, kadiri mishipa inavyozidi kuwa affected, ndipo atakapojikuta kwamba hata ile mara moja kwa siku ama mara moja kwa wiki inapotea. Kuna watu ambao wanajikuta kwamba anaishi na mke wake pale nyumbani ama mpenzi wake kama dada na kaka, maanake sasa inakuwa ni kwamba mishipa imeshakataa kabisa, imekuwa loose na kujirudi kwake imekuwa ni tatizo. Kwa hivyo hiki ndicho ambacho kijana huyu anachokipitia kwa wakati huu, na nikisema kwamba
Is it reversible? Naam.
hii ni hali ambayo iko reversible.
Naam.
Kwa mfano hapa Makini Herbal Clinic akiweza kutufikia, basi kuna dawa ambayo tutampatia itakayoanza kwenda kunyoosha mishipa yake taratibu. Asitarajie kwamba ni dawa itakayokwenda kumpatia hiyo hamu yake kwa wakati huo tu. Hii ni long term medication, lakini permanent.
Daktari,
Maanake mishipa itaanza kunyooka. Naam,
huyu kijana kuna mahali anasema aliwahi kwenda hospitali akapewa dawa, tena
Akapewa dawa.
naam.
nimejipata pale pale, nimejaribu dawa tena bado tu imenyamaza. Hivyo ndio amesema. So anasema Mbaru, nisaidieni kupata tiba na nashukuru sana, na ukiweka redioni usiseme jina langu.
Na mimi nimemwelewa sana kweli. Naam,
Hivyo amesema amejaribu na amefika mwisho. Kwa hiyo
mimi nimemwelewa sana kwa kauli yake.
okay,
Lazima hiyo dawa ambayo aliyopatiwa ni zile booster ambazo zinauzwa mtaani, ambapo hizo zina madhara makubwa sana, kwa sababu wakati mwanaume aliyekuwa na upungufu wa nguvu za kiume anavyotumia zile booster, huwa zinampatia ile afueni kwa wakati huo tu.
ndio, okay, naam, okay,
Wakati huo zitaweza kunyosha mishipa na mwanaume ataweza kufurahia tendo la ndoa, lakini wakati hiyo dawa inakuwa imekwisha kwenye mwili,
Ah.
naam,
basi huwa inafanya mishipa hiyo inakuwa inakunjana maradufu na kuzidisha madhara katika hali yake.
So iko na side effect zaidi.
okay,
Ina side effect. Sasa unapata kwamba katika kitendo cha masturbation, kama vile ambavyo nilivyosema kwamba kina manufaa yake na madhara yake.
naam,
Masturbation inaweza kuwa na manufaa kwa kijana ambaye ameingia sasa, yani amebalehe, lakini asifanye kuwa ni kitendo cha kila siku, kwa sababu iwapo kama itakuwa ni kitendo cha mara moja kila baada ya muda, basi itakuwa imemsaidia kwa njia moja au nyingine, kwa sababu pia mwanaume ama mwanamke kukaa kwa muda mrefu bila kutekeleza tendo la ndoa huwa pia inakuwa na madhara yake.
naam,
Na vile vile pia kwa mfano katika kipimo kinachojulikana kama kipimo kinachofahamika kama seminalysis ambacho huwa tunakitumia kwa mwanaume kutoa mbegu zake tuweze kuzipima,
Naam.
Mm.
Naam.
basi huwa tunawashauri wanaume waweze kufanya masturbation ambayo ndio inakuwa ni njia rahisi, lakini kama nilivyosema, isitumike kuwa ni kitu cha mara kwa mara.
Oh, ya kupata.
Mara kwa mara itakuwa ni mazoea na itamletea matatizo makubwa, ikiwemo kama huyu kijana ambayo anayoyapitia. Vile vile pia mbali na hayo matatizo, naam,
Bwana daktari, kabla uendelee, kuna wengi wanahoji kwamba huwa ni psychological tu, kwamba akiweka akili yake sawa basi mambo yatakuwa poa.
naam,
Is it true ni psychological ama pia ni mifupa imeharibika kabisa?
hii ni mazoea ambayo huwa tunashauri kwamba mtu aweze kujiepusha nayo kabisa, kwa sababu haya hiki kitendo kinapokuwa ni mazoea, basi madhara yake yanakuwa ndio haya.
Naam.
Na ukumbuke kwamba wakati mishipa ya nguvu ya kiume itakavyokuwa imeathirika, hata kama akiamua kuachana na kitendo hicho, bado mishipa itabaki kubakia pale pale.
Mm.
Kwa hivyo atahitaji kupata matibabu ya kunyoosha mishipa ya nguvu ya kiume.
Mm.
Na ukumbuke kwamba vijana wengi sana siku hizi wamekuwa na tabia ya kununua zile booster.
Okay.
Hizo booster huwa zinachangia pakubwa sana kuleta madhara zaidi, kwa sababu hizo booster huwa zinakwenda kunyoosha mishipa kwa wakati huo tu, lakini inapokosa ile nguvu inavyopungua katika mwili, basi mishipa inazidi kukunjana maradufu.
Mm.
Kwa hivyo huwa tunawashauri sana kuweza kujiepusha na tembe kama hizo.
Okay. Okay.
So kwa ufupi umesema kwamba it is reversible na ni matibabu ya muda mrefu.
Na vile vile pia
Kwa sababu ya muda, hebu tuambie ni muda gani ambapo inaweza kutibika na ikuwe reversible na kijana asaidike huyu?
hii ni hali ambayo inaweza ikachukua matibabu ya muda wa miezi 2 mpaka 5, lakini simaanishi kwamba akianza kutumia dawa
Naam.
Naam.
atasubiri miezi 5 ndio aanze kutekeleza tendo la ndoa. La hasha. Atakapoanza kupata matibabu yangu, basi hali yake itaanza kuimprove polepole, ataanza kujiona kwamba nguvu zake za kiume zinaanza kurudi na anaweza kutekeleza tendo la ndoa, lakini isimfanye afikirie kwamba ndio amepona mpaka mimi kama daktari niweze
Okay. Kumpatia go ahead.
kumshauri kwamba sasa hali yako iko sawa, kwamba sasa uko sawa na unaweza kuendelea bila kutumia dawa.
Mm.
Mbali na hayo madhara ambayo tunayoyasema, pia hii tabia ya masturbation kwa muda mrefu huwa pia ina affect kitu kinaitwa progressive motility ama motility ambayo inafahamika kama shooting power.
Naam. Mm.
Kwa hivyo unaweza kuta kwamba mwanaume huyu hata wakati anapotekeleza tendo la ndoa, wakati wa kumwaga zile sperm zake zinakuwa hazina nguvu ya kupush.
Mm. Okay.
Kwa hivyo hiyo pia inakuwa ni madhara mengine ambayo yametokea kwa njia kama hiyo, japo haihusiani kabisa na kuleta madhara katika mbegu za uzazi.
Okay.
Bwana daktari, tushukuru sana bwana, kila siku come through nasi hapa hivi ndani ya Radio 47.